باطن وظاهر، والصلاة والسلام على سيد المباهج والمفاخر، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد ابن عبد الله رسول الله الموهوب من ربه أفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الشجاعة والفهوم، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu. Kwa siku yetu hii ya leo Juma Alhamis, huwa tukisomeana masala ya fiqh tahawulat, mabadiliko, ufahamu wa mabadiliko ya nyakati, mabadiliko mbalimbali ya kihali yanaendana vipi na imani zetu. Jana tuliwafikiwa kuzungumzia fuqdani al-karama, kukosekana ule utukufu wa sharaf ya mwanadamu ambayo hatukuweza kukamilisha kutokana na muda. Tukasema kwamba kuna usemi wa Kiarabu unaosema kwamba asharafu sham'adanu taksiruhu alhaja, ule utukufu na ile izzi ya mtu, utukufu yani sharafu ya mtu mwanadamu ambayo aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwanadamu, tumemfanya katika viumbe waliotukuzwa. Sasa ile sharafu Waarabu wakaupatia usemi unaosema kwamba ni sham'adanu taksiruhu alhaja, yani ni kana kwamba kiteo cha mshumaa ambayo unawaka kuangazia sehemu ina kiza, ndio sharafu. Yani maana yake ikikosekana sharafu, maana yake umeshaingia kiza, na ndio hali tuliyokuwa nayo sasa hivi, tumeingia kiza kwa kupoteza sharafu ya nini? Ya Uislamu na sharafu au izi ya Uislamu. Kwa sababu leo hii utaona kwamba watu wanachukua mambo au matukio ya Kiislamu anayapresenti au anayafanya katika mfumo ambao yeye na mentality ambayo wanayomzunguka anaona wako sahihi. Kwa mfano, mtu saa nyingine anasoma Qur'an amevaa cape. Cape asili yake jua linakuzuia, lakini mtu anasoma Qur'an amevaa cape. Hizi kwa namnasihi kijana wangu anasoma Qur'an amevaa puli limewekwa Nike hapa. Manake sio kwamba ninaposema hivi kwamba labda nawataki nyinyi kwamba ndio na hali sote. Mimi pia ninazungumza maana tuko katika kipindi cha globalization, utandawazi, kila mmoja anakutwa na hali. Sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao ya jamii utaona hichi kitu kipo sana. Yaani saa nyingine mtu kavaa style fulani ndo anasoma Qur'ani au ame quote au amefanya adapt kutoka kwa msomaji wote wa Qur'ani katika makari, na hiyo ndio inakuwa moderate, watu wanafurahika, wanafanya na kufanya. Sasa hii ni nini? Ni kwa sababu ile sharaf imepotea. Ikipotea huwezi ukahisi, kwa sababu ukipoteza ile uhuru wako au utukufu wako inakupelekea utumikie ajenda za watu wengine pasina kujua. Utumikie ajenda za watu wengine pasina kujua. Hali ya kuwa kufanya hivyo ni kuwaibisha uinsania wako, kuaibisha Uislamu wako. Utakuta mtu amevaa kitopu na kisinglendi alafu anasoma aya za Qur'an. Sasa unajiuliza hii hapa makusudio ni nini?
Lakini kwa sababu hajui ile sharafu yake kashaipoteza, anaona kwamba anaofanya sawa na yeye ulimwengu utamuona, ambao sasa hivi tumeonjwa kwa vijana wetu wengi sana. Wengine mpaka wanavaa nguo au jezi zinazotangaza kamari na huku wanapresenti Qur'ani au adhana au kitu cha Kiislamu. Ni nini? Kwa sababu ile ya fukudani alkarama ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi yetu ya leo tutakayomalizia kwamba la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu, kwamba nyinyi mtafuata. Mtume anasisitiza, anafanya taukidi, lamu taukidi na nuni taukidi, kwamba mtawafuata tu wale waliokuwa kabla yenu, mwenendo waliokuwa kabla yenu. Kwani kabla yetu walikuwa ngapi? Hapo kuna falsafa kubwa. Kabla yetu zilikuwa ummati nyingi sana, zilipata nini baada ya kuwa zimekosea? Zipo sasa hivi? Hazipo, zimeangamizwa kwa different types ya punishment kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walioangamizwa kwa upepo, kwa maji, walioangamizwa kwa kufudikizwa, kwa wa moto, nini, yani namna hiyo. Sasa ndio maana Mtume anatuhadharisha kwamba nyinyi mkipoteza hii karamatul insania, hii sharafu ya mwanadamu mkiipoteza, ndio mtaenda sasa tatabi'unna sanana, mtafata mwenendo waliokuwa kabla yenu nyinyi. Tucheki leo wenzetu walikuwa na dhambi hilo moja tu, walikihilikishwa. Sisi leo tuna madhambi chungu mzima tumeyapanga, yani ya nyuma zote zilizopita tunayo sisi, lakini kwa sababu ya daraja ya mtukufu wa umma huu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuwa tunapewa zile adhabu za kuzindushwa kwamba turejee. Hatupewi adhabu za kwamba deadline ishakuwa khalas, stop, kila kitu demolished, kimeshamalizika. Hatupewi adhabu za namna hiyo. Tunapewa adhabu la'allahum yarji'un, huenda wakarudi. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnasi liyudhiqahum ba'dahum ba'd la'allahum yarji'un. Mwenyezi Mungu anatuambia namna hiyo kwenye Qur'an. Ufisadi umedhihirika nchi kavu, baharini, hakuna namna ya kuukwepa ufisadi, watu walivyochafuka. Sasa Mwenyezi Mungu analeta kuonjesha adhabu, kuleta matatizo mbalimbali ili wapate kukumbuka hapa tupo katika eneo sahihi, la'allahum yarjun, wapate kurejea. Sasa ndio maana Mtume anasema kwamba itafika wakati, kwa sababu mshapoteza karama ya insania, mshaipoteza, ambayo tulisema jana kwamba yabiu qaumun dinahum, wanauza watu dini yao bi'aradhin, kwa kitu tu, mina dunia qalilun, kwa dunia kichache wanapoteza ule insania, hataki kabisa. Sasa wajapata nyumba fulani, khalas, hakuna Qur'an wala nini, twende zetu mahakamani bwana. Wengine ndo hao sasa, naona kwamba sijui ukiwa na nini wale wanasema nini, ukiwa unafanya fanya hizi clip sana, views, wanaona kwamba mimi nikifanya tukio hili hata kama la ajabu, views wangu watakuwa wengi, nitapata pesa. Na wanafanya namna hiyo. Wewe angalia, tumeanza hizi darasa kurekodi takriban sasa inaweza kufika miezi 8 mpaka 9. View wake wachache sana. Lakini sasa nenda kwenye mambo ambayo ya upuuzi, ambayo sasa hivi mengine ndo haya kwamba dini. Sasa mtu anaita kama ana present ile dini yake, kumbe atakuonyesha ana figa nzuri, yeye ni handsome, ana present, basi itakuwa view wake wako wengi wanamuona, muona bwana, mimi inabidi niwe part kama hivi, niwe mfumo kama huu. Yaani iko namna hiyo sasa hivi kwenye mitandao ya jamii, ili mradi yeye apate review kwamba ndio yabiu qaumun dinahum bi'aradin min ad-dunya qalil qalil, kwa maana kwamba hata wewe ukamiliki hii kisutu nzima, yani hii mchafukoge nzima ukaimiliki, qalil kwako wewe. Ma hunaka rak'atayn basi, Rakaat alfajri afdal min ad-dunya wa ma fiha, zile rakaa mbili tu unazosali alfajiri ni bora kuliko dunia yako yote iliyokuwamo na vilivyomo vyote ni bora. Sasa wewe unakuja kupoteza kwa kitu kalili sana, nitapata view wengi, nitapata hichi, unaidhalilisha dini yako. Kwa hiyo lazima kama haya tuambiane kwamba vijana wetu wote wametekwa. Juzi labda kishindo jana, mimi nilikuwa namnasihi mtoto wangu mimi wa kumzaa kwamba unachofanya kizuri, lakini kwa mfumo huu sio sahihi. Kwa kwamba wao wanaona kwamba wakirekodi vile kwamba naye atakuwa ameonekana kwenye TikTok kwamba anafanya kheri, anafanya, lakini sasa ana practice vitu ambavyo yeye hajui kwamba hii ipo katika makosa, lakini ndio kutoka kulea. Hatuwezi kuwa disappointed, tunaendelea kulea kwa sababu teknolojia imeletwa, kuna maadui kusudio lao watuondoshee hao watoto wetu kwenye insania wal akhlaq, watuondoshee ule ubinadamu na tabia, lakini na sisi tuendelee kuwa protect, kuwa guide, kuwa direct, waende njia sahihi. Kile kinachokifanya katika mfumo sahihi, sio katika mfumo mbovu ambayo inapoteza nini? Sharaf wal karamatu insania. Kwa hiyo akatwambia shekhe hapa, wabudhiyai karama, na kwa kuipoteza hii karama hii minal umma, katika umma ambayo hii karama ni amana tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katutukuza sisi, walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mwanadamu ameumbwa katika umbile ambalo zuri, muonekano wake, fikra yake, yeye ndo amepewa awe leader. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa Mwenyezi Mungu anasema nimejalia katika ulimwengu kiongozi wa kuongoza na kumaintain mambo yote ya ulimwengu. Sasa huyu anapoteza hii amana, karama ambayo alimpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa kama hivyo ndio sasa istabdal jahiluna, wasiojua, ambao ndio jamii yetu sasa. Wengi hawajui Uislamu wao, hawajui nini kinachohitajika nini, ile karamatahum, sasa ile utukufu wao ule walikuwa nao wanaogoza nini, bistitbai sunani lyahudi wan nasara, kwa kuzifuata nyayo za Mayahudi na Maswara, ambao wao wamechukua ahadi kwamba sisi tusiweze kuwa sahihi na mfumo wetu wa dini yetu, tusiwe sahihi. Lan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Na Qur'an nzuri inatuwekea wazi mambo mengi, lakini sisi usomaji wetu ule wa kuwa tunakwenda tumerudi, tunakwenda tumerudi. Mtume swalla salam alikuwa akiaridhi Qur'ani kwa Jibril siku za Ramadhani mara ngapi? Mara moja. Wakati anataka kufa akaaridhi, maana akasoma, yani akaidhirisha kwa nani? Kwa Jibril mara mbili. Baada ya Ramadhani mwaka mzima wanafanya nini Mtume swalla salam na Qur'ani? Na maana Qur'ani hako nayo au ana habari nayo? La, kwamba ile Qur'ani ilikuwa na kusudio liundhira mankana hayyan, alikuwa akiishi kuliko kuisoma. Na sisi tunaisoma bila kuiishi Qur'ani. Alhamdulillah, utakuta khitma au la khitma thania khitma, na wengine mashallah wamepewa upesi wa ulimi ambao Mtume sallallahu amekataza kusoma Qur'an chini ya siku tatu. Wengine mashallah hata siku moja anamaliza Qur'an maadamu akiwa na muda tu. Lakini na kwa usomaji sio mazingatio, sio kujifunza. Hivyo ndio alivyokuwa Mtume sema anafanya katika Qur'an, lakini sisi sasa tuko kinyume na hivyo, ndio hali zinatufikia. Sababu Qur'an inatugaidi kila kitu, inatuongoza kila kitu, isipokuwa sisi tunaitumia vipi ile Qur'an kwenye maisha yetu. Hapo ndio shida inakuja, kwamba kuna ilmu tunazipata, kuna maarifa tunaongeza kupitia Qur'ani, tuishi vipi, tudili vipi, tufanye vipi. Sasa moja katika hayo ni ikishakuwa dhiyaul karama, wanageuka wanafuata njia zao, waazzazu hala almahana, na wanazitukuza zile hali ambazo zinazotokea katika utendaji na nini, bibtidai sirai litiqadi, kwa kuzua mipigano ya kiitikadi. Leo hii huko hapo utasikia yule sufi, yule shia, yule sunni, yule kadha, mapigano, kwa sababu ya identification hii ya haidhuru kwamba wewe umemjua huyu amepotea, inabidi utumie njia ya kumuongoza. Si ndio kazi yetu sisi? Sisi kazi yetu kuongozana, kukumbushana, kuelekezana, lakini Inakuja ile sirai itiqadi, madamu huyu anaitakidi hivi, huyu hataki kuwa kwangu, huyu hataki kabisa kuonekana, huyu kafiri, huyu hafai kuonekana. Mwenyezi Mungu katika hii ulimwengu anavyoishi, au tuje tuchukue huyo mtume sasa anavyoishi katika ulimwengu, aliishi na watu ambao hawako katika dini yake. Duty yake ni nini? Kujitahidi wale watu kuwavuta katika dini yake, ndio duty yake. Sasa wewe uko katika mtu ambaye ni sehemu ya Muislamu mwenzio, kuna baadhi tu ya items ambayo hamko sawa, inakuwa ni ugomvi. Kwa nini iko hivyo? Anasema Sheikh, inapelekea nini? Inapelekea sasa mambo yote yanapokwenda ibtidai sirai itikadi, kuanzisha magomvi ya kiitikadi inda qaum, wasirai madhhabi, na kuanzisha magomvi ya kimadhhabi, huyu Shafi, huyu Hanafi, huyu Hanbali, huyu bwana, hii haiwezekani bwana, mimi kwa mfumo huu hata itakuwaje? Usiswali nyuma yake bwana, usifanye hivi bwana. Sirai madhhabi inda qaum, wasirai taifi, na pia nini, mgongano wa nini, wa magomvi ya makundi, communities, kwamba bwana kikundi hichi na hichi haelewani, msipatane. Madam bwana wamesoma huku, nyinyi mjesoma huku, kadha kadha, hawa kwa sababu ni taifa fulani, hawa si kabila fulani, msipatane. Wakati kinyume na Qur'an. Qur'an inatuambia yale yote tofauti yaliyotokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwisho yote ni nini? Kutambuana. Ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumekujalia nyinyi mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, namna mbalimbali, ili nini? Litaarafu, mjuane tu. Lakini sio kwamba huyu akiwa na huyu tofauti na huyu, maanake sasa ugomvi unakujaje? Huo ugomvi kwa sababu hii fuqdanul karama, kukosekana hii karama mwanadamu mwenyewe kujijua, na inafanywa mipango ya kupotezwa hii, kwamba sio hivi hivi kwa inakuja sudfa by emergency tu. Watu wameplan, na plani yao kubwa sana katika kutuwini sisi ni tusiishi na Qur'ani yetu basi, kwa sababu tukiishi Qur'ani ni hatari. Muislamu amepewa imani alafu akafanyia kazi ile Qur'ani, huyu anakuwa ni mtu wa ajabu sana. Na watu waliofanya research wengi sana kwamba kama kuna kitabu hata kumkomboa mtu duniani ili maisha yake yawe sawa, basi ni Qur'ani. Lakini sasa sisi tulipokea hii Qur'ani tofauti kabisa, tumeona kama ni kitabu tu, kama ukija kwenye kuswali Ramadhani tarawehe, tujaze uwanja tumemaliza. Hakuna mikakati ambayo ya kukifanyisha kazi kitabu. Hali yetu ya mwaka huu ndio ya mwakani ndio hiyo hiyo, ya mwaka ujao ndio hiyo hiyo, lakini wenzetu kila siku wana nini? Wana progress, wanakwenda mbele, hawabaki sehemu moja. Leo kifaa cha hivi kitoka kadha kadha. Zamani ilikuwa ukitaka kuweka kitu kwenye ukuta au nini hivi, inabidi unapigilia hivi, alafu unapachika kile kitu chako unachokitaka. Sasa hivi imekuja unanatisha tu pap, shughuli imemaliza. Na strong, inategemea kwamba labda yeye umenunua shilingi ngapi hicho kitu, manake design mbalimbali zipo. Sasa watu wana progress katika maarifa upande wao, sisi huku watu progress chochote katika maarifa upande wetu. Kwa nini? Kwa sababu wanajitahidi tuiishi mbali Qur'ani yetu, tujalie tu kwamba iko katika particular areas tu hii Qur'ani, basi kumeza hapo, basi mtu amepandisha majini, sijui imekwama, ataka hiyo au dua, imemaliza. Lakini sio katika mfumo wa kubadilika. Kwanza wengi wetu hatujui Qur'ani hata kusoma, sikitiko kubwa. Namba kubwa ya Waislamu hata ile kuisoma matini tu Qur'ani haijui. Sikwambii kwenye kuifahamu, sikwambii kwenye kuifanyia kazi, ni wachache. Na wengine tunaonekana madhahari yetu ni wenye kuifanyia kazi Qur'ani, lakini tofauti na ile Qur'ani inavyohitajia. Hiyo nini? Sira'ul taifi, kundi hili kundi hili kundi hili, kwamba community hii umeona nyinyi plani yenu kusaidia jamii, lakini mpaka mtu awe kwenye community hii ndio tunamsaidia. Akiwa community nyingine haiwezekani kumsaidia, hata ikitokea emergency ya vipi bwana, wewe umo wewe unayo kadi bwana, ndio tunayoishi haya. Kwa Mtume alishatuambia kwamba tutaondoka, tutafuata njia, na ndio njia hizi tunazoishi wenzetu.
Western wote wanaishi kwa njia kama hizi. Kwetu sisi hata kualikwa pia ni jambo la Kiislamu lilikuwa zuri. Basi sasa hivi tumeanza kufuata kwamba ukialikwa naye lazima ubebe kijisoda chako na upeleke kule, kwa sababu ni system za Western. So unakuja hivi hivi bwana. Yaani sasa mtu anafanya mwaliko anategemea kwamba atakayekuja ndio ataleta kile chakula. Yapo sasa kwenye jamii yetu tunafuata mifumo ile ile. Wakati kumwalika mtu umeona kwamba una jambo ushirikiane naye, wewe ndio mtendaji mkuu, kakusapoti walilhamdu, lakini sio kwamba ni mazingira kwamba ukiwa ukitofanya hivyo ndio hamna jambo, ni shida. Sirai taifi wasirau tabaqi inda qaum, kuna matabaka pia. Hawa bwana level yao hii, hawa level ya chini, hawa level hivi, kwa matabaka. Sky huku bwana, hata chakula ile watu wanagawa inaanza kule kwenye high table kwanza, wakati wale ushaita kwamba wako kaka high table VIP, saa nyingine kwamba hata ikiwa yenyewe chakula watachagua, lakini kuna wale kule ambao wanahitaji hata ule ukoko ule waupate. Yani tunaenda namna hiyo tabaqi, na kila sehemu ina apply, lakini sasa kwa sababu hatusomi with the pondering and reflecting, ili kusoma kwa kutouch eneo zile, tunaishi nao ni kawaida tu, na itokee umesema sasa, tunaambiwa wewe umekuja na elimu mpya au neno jepesi, vijana wa siku hizi hawana adabu. Lakini ni sahihi tunavyoishi, tunakiondoka kitabu chetu siku hadi siku, tunaondoka mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hadi siku. Hiyo nini? Sirau tabaqi. Kisha inasababisha kwa kupoteza hii karama, sirau liqtisadi, mapigano ya kiuchumi. Leo Waislamu wote wanapigania wote wasiwe na kitu, hata kwa umiliki wao wasiwe na kitu. Kwa nini? Kwa sababu sisi kwa sisi tumeonyesha hilo jambo. Sisi kwa sisi katika kiuchumi hamna. Mimi nimesoma concept ya moja katika madhabi hapa kwamba mtu ukiwa sio sehemu hiyo hufai kuchukua zaka. Ukiwa sio katika hilo dhehebu hufai kuchukua zaka wewe mtu mwingine. Kisha unasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna, naingia msikitini. Ile zaka aliyosema Mwenyezi Mungu basi inatolewa kwa matabaka, kwa mpaka uwe eneo hili. Kwa mfano mfupi niseme labda wewe mpaka uwe Sunni ndio utapata hii zaka, wewe mpaka uwe Shia ndio utapata hii zaka. Ukiwa different ya hivyo hakuna zaka. Imefikia hali namna hiyo sasa hivi, na zaka imewekwa katika Uislamu ni mfano wa nini? Wa kunyanyua uchumi wetu, ni mfano wa kunyanyua uchumi wetu. Kuna mambo mengi ya kunyanyua uchumi ambayo yataindarij tahta hadha al-iqtisad. Sasa hili pia halipo, inakuwa magomvi kwa sababu nini? Tumepoteza karama. Isra'u iqtisadi, isra'u siyasi pia. Bwana manhaji ya huyu bwana, syllabus ya huyu bwana huyu, wale unajua wale mawahabi wale, ukifuata syllabus yao bwana itakuwa wale masufi bwana, usifuate syllabus yao bwana, utakuwa yani hivyo. Siasa, maana siasa ni nini? Ni sasa ya susu siasatan, namna ya kupekesha mambo, kwamba hata katika namna ya kupekesha mambo pia tunaangalia zile nini intimai zetu za kimadhhabi, za kiitikadi, za kitaifi, tunaangalia ule upekesha. Sio kwamba yule bwana Shia mfumo wake mzuri sana, hebu ngoja ni ukoti mimi mfumo wake huu, kwa sababu anajua wajane wake wako wangapi katika mtaa, anajua mayatima wako.